Tanzania Kenya kumaliza vikwazo vya kiutawala Disemba 2021. Tanzania na Kenya zimedhamiria kumaliza kuondoa vikwazo vya kiutawala vilivyosalia ifikapo Disemba 2021 baada ya kuondoa vikwazo 46 visivyokuwa vya kikodi. Hayo yamesemwa wakati wa mazungumzo baina ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula ambaye ni mbunge na balozi wa Kenya nchini Tanzania Mheshimiwa Dani Kazungu jijini Dar es Salaam, ambapo takwimu zinaonesha urari wa biashara kati ya nchi hizo umeongezeka mara 6 zaidi baada ya kuondolewa kwa vikwazo hivyo. Kutokana na hatua hiyo, Tanzania imeonekana kunufaika zaidi kwa kuondolewa kwa vikwazo hivyo kwa kuuza zaidi bidhaa zake nchini Kenya.
Kupata biashara inanawiri mara sita, 6 times in 6 months. Hiyo ni kazi jameni ya kupigiwa makofi, ni kazi ya ziada, na ni kazi ambayo inatoa fursa kwa watu wetu na kupigania umaskini na kutoa fursa na nafasi za kazi hasa kwa watoto wetu ambao wanataka nafasi ili wajimudu katika maisha. So sisi tunashukuru kwa hayo. Na bado mimi kuniuliza, huu ni mwanzo tu. Kuna mambo mengi ambayo tumefanya. Bado kuna sekta nyingi ambazo tukiziweka vizuri, Tanzania itanawiri, Kenya itanawiri. Na kama Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta anavyosema sana pia na Rais Samia Suluhu Hassan, Kenya na Tanzania zikaa vizuri ni jumuiya inakaa vizuri. Maanake sisi asilimia zaidi ya 50 ya biashara inayofanyika Afrika Mashariki ni kati ya hizi nchi mbili. Na sisi mimi naona tumeanza tu kuanza wazungu wanasema scratching the surface. Tukikaa vizuri kuna fursa nyingi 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 sana.
Pia Balozi Kazungu amemweleza Waziri Mulamula kuhusu azma ya Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kufanya ziara rasmi hapa nchini na kisha kuhudhuria sherehe za uhuru tarehe 9 Disemba 2021, ambapo alialikwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipotembelea Kenya mapema mwaka huu. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Balozi Liberata Mulamula amesema Tanzania inaheshimu makubaliano yaliyofikiwa katika mkutano wa awali wa kuondoa vikwazo hivyo, na dhamira ni kuwa ifikapo Disemba 2021 vikwazo vya kiutawala navyo viwe vimeondolewa ili kukuza zaidi mahusiano ya kidiplomasia na biashara baina ya Tanzania na Kenya.
Ni kuondoa vile vikwazo vya kiutawala katika masuala ya uhamiaji, katika masuala ya TRA, tozo ambazo zilikuwa zinatolewa katika kufanya ilikuwa zinakwamisha. Kulikuwa na tozo kwa mfano katika vinywaji Tanzania ikiuza, kulikuwa na tozo nyingi nyingi. Kwa hiyo mengi sana yameweza kutatuliwa, lakini pia tulijiwekea azma kwamba ikifika Disemba, yani mambo yote haya yawe yamesawazishwa, yameisha. Kwa hiyo moja hilo naye alikuwa anataka kunihakikisha kwa upande wao kwamba hiyo azma ipo na itaendelea kuhakikisha kwamba tukifika mwezi Disemba pande zote mbili tumemaliza ya mambo kero kero hizo.
Katika tukio jingine, Balozi Mulamula amekutana kwa mazungumzo na mwakilishi wa taasisi ya Sister Cities ya nchini Marekani, Bi Rhonda Pierce, taasisi ambayo inajishughulisha na masuala ya maendeleo ya jamii ikiwemo elimu, afya pamoja na kilimo, na kugusia maeneo ya vipaumbele katika ushirikiano. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.